Bwana, cha kwanza yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema, yeye ndo anayopanga kila kitu. Akipanga lake hakuna anayepinga. Sisi mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba tulikuwa tunahitaji kuvuka kwenda robo fainali, iwe isiwe, iwe kwa mvua iwe kwa jua, lakini Mwenyezi Mungu akasema mimi nitawasimamia, niko na nyinyi, na leo tumetoboa. Tunaenda saa hizi saa 6 tunaenda kulala, tunajikuta tuko robo fainali. Hebu angalia kundi letu lilivyokuwa gumu, afu angalia watu wanavyoenda robo fainali, alafu anajitokeza mtu anaongea ongea tu asivyovijua. Kaka, mimi nikwambie kitu kimoja, ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi, Simba ni timu ambayo kubwa Afrika. Simba ni timu katika timu bora 4, sawa, Afrika. Simba ipo pale. Sasa hao wengine wanaopiga kelele sijui wako wapi, unaelewa? Na huku sisi ndo kwetu, yani huku kimataifa ndo kwetu. Tumeingia robo finali tayari tunazibeba timu 4. Ni baraka kubwa, ni neema kwa taifa, lakini kuna mtu tu anakuja anaongea ujinga. Tuache hivyo vitu, tufocus kitu kimoja kama taifa, tuibebe Simba, tuiangalie Simba kwa macho mawili. Simba imetoboa, timu 4 zinatoboa msimu unaokuja. Kwa hiyo hii ni neema kwetu kwa taifa, unaelewa? Timu moja, yani mtu mmoja anapambania kombe, unaelewa, anapambania kitu. Yani kwa kweli sina cha kusema, nina furaha iliyopitiliza hapa nilipo. Yani nina furaha sana sana sana.
Wewe unafahamu kipindi unatoka nyumbani unakuja kwenye mechi hii ya leo, kitu gani ambacho ulikuwa umekibeba sasa kabla ya mechi hii?
Mimi nikwambie kitu kimoja, mashabiki na wanachama wa Simba, mechi yoyote ya kimataifa ikiwa Lupaso, hatunaga akili hata moja ya kusema kwamba tunakuja hapa tunapata matokeo tofauti na ushindi. Yaani hatunaga hicho kitu. Mimi nataka nikupe mfano. Mechi na UD Songo, sawa, matokeo yalikuwa tofauti hapa. Kwa kweli mimi nilikuwa hali tete hapa uwanjani. Kwa sababu kitu kimoja, unaelewa? Simba wanajifunza kila hatua. Na Simba kujifunza sio kosa. Yaani tunajifunza kila hatua. Simba tulikofikia sasa hivi ni level za juu. Hebu fikiria CAF na FIFA wanakaa wanaipangia Simba kwamba katika Afrika Simba imo katika zile top 4 zile Simba imo. Sasa hebu fikiria kwamba Simba ni timu kubwa. Simba mchezaji yoyote ndani ya Afrika anatamani, yani akisikia tu jina Simba Sports Club from Tanzania, yani mwenyewe akili yake anapagawa. Umeona sasa hivi hapa huyu mchezaji Adebayo, yeye mwenyewe anafly, anachukua kamera, anarekodi mashabiki, wanachama wanampigia shangwe, njoo Simba. Yani mchezaji, hebu niambie brother, kuna mtu anahitaji afanye kazi kwenye mazingira magumu? Kila mtu anahitaji afanye kazi kwenye mazingira mazuri. Angalia Morrison vitu anavyovifanya. Angalia Sakho. Kuna siku moja nilishawahi kusema mimi kwamba kuna mtu aliniuliza kati yenu waandishi, simkumbuki, unaelewa, alisema kwamba unaonaje baada ya kutoka labda Chama pamoja na Miquissone. Nilimwambia mimi sioni tatizo. Tatizo Simba bado hatuna muunganiko tu. Ukikaa sawa namuona kabisa Sakho. Sawa, Sakho namuona kabisa Miquissone yule pale. Unaelewa? Kwa hiyo sina mashaka. Morrison namuona kabisa akitulia, akiacha vitu. Morrison Chama yule pale. Angalia vitu alivyovifanya leo Morrison, angalia vitu alivyofanya Sakho, angalia vitu anavyofanya Kanuti. Mwangalie Mgalo anavyotulia kwenye position, anavyofanya vitu. Unaelewa? Hii ndo Simba ya kimataifa. Hii ndo Simba ndugu zanguni. Sio mnavyoiongelea Simba mnaongea ongea tu. Hebu angalia wachezaji wanavyozituma. Hebu muangalie Kibu Dennis. Kibu Dennis muangalie, anaingia sabu, angalia vitu anavyovifanya. Wewe unasemaje? Muangalie Israel Mwenda anaingia sabu, vitu anavyovifanya. Hii ndo Simba. Kwenye mechi kubwa wachezaji wanaonyesha ukubwa, na hiki ndo maana sisi mashabiki tukikaa, tukiangalia, tukitafakari tunaona kabisa mwaka huu Simba fainali shirikisho.
Finali.
Fainali shirikisho. Fainali shirikisho. Haina ubishi, haina ubishi. Haina ubishi. Kwa sababu gani nasema haina ubishi? Angalia katika zile timu, katika makundi tuliokuwepo, angalia zile timu zinazocheza shirikisho. Mazembe kapasuliwa nyumbani kwake. Unaelewa? Kapasuliwa, anafungwa nyumbani kwake. Sawa? Leo nafikiri leo ndo kashinda leo. Sawa? Watu wanapasuliwa nyumbani kwao. Angalia Simba toka alivyoanza hajapoteza pointi hapa Lupaso. Mechi 6, mechi zake 3 alizocheza hapa hajapoteza pointi. Hebu wewe unaiona hii, yani unavyoiangalia unaiangaliaje angaliaje hii Simba? Kwamba wamejipanga, wanajua wanachokifanya, viongozi wanajua wanachokifanya, mashabiki tunajua tunachokifanya, wanachama wanajua wanachokifanya. Sawa? Hii ndo Simba. Hii ndo Simba ya kimataifa, na hii ndo Simba ya Tanzania, na hii ndo Simba itakayowabeba wale wote wenye midomo mirefu na wenye midomo mipana. Watabebwa na hii Simba, watake wasitake, hawana uwezo, wataenda sawa na kurudi. Yani wataenda na kurudi, na maanisha wataenda watafungwa, watarudi watafungwa, shughuli yao imeisha, lakini Simba bado itawakilisha.
Alafu nani anakuambia kwamba Simba sio timu kubwa Tanzania?
Sikiliza. Mimi huyo mtu sitaki kumzungumzia sana kwa sababu sasa hivi naona kama anajishushia heshima yake. Heshima yake ina drop. Hawezi akazungumza kabisa kimahesabu kwamba Simba sio timu kubwa. Sasa yeye akisema Simba sio timu kubwa, mwambie ahitaje timu kubwa Tanzania. Sawa, aitaje. Hapo akishaitaja muulize Afrika iko nafasi ya ngapi? Hapo nafikiri ukimuuliza haya maswali mawili jibu atakuwa nalo la kukupa. Simba itabaki timu kubwa. Utaongea kiupambe, utaongea kutafuta posho, utaongea kiuchawa. Unaelewa? Utaongea kiuchawa. Unaelewa? Mwisho wa siku Simba ni timu kubwa, vitendo vinaonekana uwanjani. Hapa kwa Lupaso, sawa, kwa mzee Mkapa sisi tunaita Lupaso. Hapa ukija utazikwa. Unaelewa? Kila mtu ana kaburi lake hapa. Ali Ali ana kaburi lake, kila mtu ana kaburi lake hapa. Hapa Lupaso. Sawa, hapa Lupaso sisi hatuwezi kuacha salama. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda robo finali, wana Simba, mashabiki wenzangu, tushikamane. Hii ndo timu yetu, hii ndo Simba. Sasa mimi nasemaje? Nimalizie. Mimi nasemaje? Simba hii mnayoiona msimu unaokuja balaa. Umesikia? Patrick Phiri ndani. Sawa, Patrick Phiri ndani. Sawa. Miquissone anarudi hapa. Sawa. Umesikia? Nakwambia Adebayo ndani.
Adebayo mbona namsahau Adebayo?
Yaani hii ni Simba ya moto. Sawa. Aziz Ki ndani. Hii Simba ni ya moto hatari.
Asante. Bwana brother. Kwanza tunapenda kushukuru kwanza kwa mchezaji wetu Adebayo kwa kutupatia jezi hii. Tunao furaha kubwa sana, lakini tunapenda kutoa salamu kwamba hizi wajue mashabiki wa Utopolo kwamba hizi ni salamu kwamba mechi ya kesho kutwa mtani anakufa mechi, anakufa goli nyingi kwa Azam. Anakufa goli nyingi.
Kwanza tutakosema hii jezi ametoa Adebayo.
Ndio Adebayo ametoa.
Acha masiala.
Wallahi.
Acha masiala.
Adebayo. Mechi hii jezi katoa Adebayo.
Katoa Adebayo.
Katoa Adebayo. Katoa Adebayo.
Yote mbili.
Na kwanza tunapenda tulalamike kwamba askari polisi kwa kweli hawajafanya fair. Kitendo namba moja, kwa sababu sisi tunaomba jezi, tunafurahia mpira na mazingira kama, lakini baada mwisho wa siku wanatoa adhabu.
Wanaanza kutupiga.
Kwa nini? Lakini anyway, tuzungumzie swala la mpira. Hapa tuko kutoa salamu kwamba hii ni salamu kwamba mtani mechi ya kesho kutwa atakufa nyingi, na tunapenda tutoe kwamba list iko hivi.
Hatoki.
Mtani anakufa kwa Azam, au sio? Anapoteza pointi hizo tatu. Tunajua tunamuua sisi wenyewe, anapoteza pointi hizo tatu. Anakuwa anapoteza jumla pointi ngapi? 6, au sio?
Sita, sita, sita.
Akatoe draw, akatoe sare na timu yoyote huko. Tunakuwa pointi tuko sawa.
Tuko sawa, michezo sawa.
Tunamzidi kwenye magoli kwa sababu sasa hivi tukiangalia wachezaji, Mugalu ndio amerudi kwenye fomu, Morrison ndio hatari, Chama ndio balaa, Miquissone atarudi, Sako ndio hatari, Kanuti hiyo ndio hatari, tumuelezei, na bado Adebayo watakuja, wakina Fili watakuja.
Mimi na wasiwasi kama hawataleta timu.
Kwa hiyo Simba ni moto, Simba ni balaa, Simba tunabeba kombe, na wasisahau kwamba tumepita hatua ya makundi, tunaingia hatua ya robo finali.
Hawataleta timu.
Sasa hivi ni mseleleko kwa kujua hakuna timu inatuzingua.
Tumewabeba tena.
Kwao kwetu kichapo, kombe, ubingwa, ligi kwetu, FA kwetu.
Tumewabeba tena. Yanga
Kupewa kwa jezi leo kuna Adebayo, hii inaashiria kwamba Adebayo sasa yuko njiani kurudi Simba,
Kwanza nikupe siri
yuko njiani.
kusajiliwa na Simba.
moja. Kwanza nikupe siri moja. Wakati tunamshangilia Adebayo, yeye mwenyewe alikuwa na tabasamu zito. Yaani unamuona kabisa kwamba anafurahi kwamba ipo siku yoyote inaweza katokea maneno ya mwenyekiti wetu Chayageni yakatimia kwamba kweli akaja hapa Simba, kwa sababu wakati tunamshabikia Adebayo alikuwa anayo furaha kubwa, yeye mwenyewe anafurahia kiasi kwamba akatoa jezi yake na kufanya nini na kutupatia.
Tabasamu mzito.
Kwa hiyo tuseme Adebayo atafika na inshallah, asante, tutafikia hapo.
Brother.
Unazungumziaje matokeo ambayo mmeyapata leo?
Mimi kwanza nafurahi sana kwa sababu kwa kweli sikutegemea hii Simba inavyofanya kwa sasa hivi. Mimi naona kama ni salamu kwao.
Nataka kuua mtu hii.
Upande wa pili tunawatumia salamu. Wakae wakijua kwamba hizi nne zinakuja kwao. Naam.
Kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu kupatikana kwa mabao.
Naam.
Kipindi cha pili milango inakuja inafunguka. Unahisi ni kitu gani ambacho wachezaji wa Simba walikuwa nacho baada ya kuingia kwenye kipindi cha pili?
Ndugu mwandishi bwana, kwa kweli wale wenzetu nao kidogo nao vile vile wanacheza. Si ndio? Pale ni watu 10 na ngapi pale wanacheza? 24, si ndio? Kwa hiyo na wenyewe pia wanacheza na wenyewe wanatafuta matokeo. Kwa hiyo sisi wamewini kipindi cha kwanza, kipindi cha pili sisi tukaja kuwaforce zaidi. Ndio mpaka tukapata ile matokeo. Naam.
Mchezaji ambaye mpaka sasa hivi inasemekana kwamba Simba anamuinda kiwango cha Adebayo umekiona leo baba?
Ya Adebayo kidogo naweza nikasema kwa hapa kakosa kwa kweli kulishwa na mabeki wake. Sawa. Kwa kweli yule ni mchezaji mmoja mzuri sana.
Yule ni mchezaji
Ni kwa kweli mimi naweza nikasema, naweza nikawashauri viongozi wa Simba wamwangalie yule bwana kama inawezekana na kama itatupendeza, yule bwana tumchukue. Yule bwana ni mzuri. Yule angepata tu kulishwa mipira ana magoli sana yule. Yeah.
Uwezo wa leo wa Kope Mugalu anatupia kambani mbili, unauzungumzia?
Kwa Mugalu bana, kwa kweli naweza nikasema kidogo amelala vizuri.
Mashabiki wa Simba mlikuwa mna hofu naye lakini.
Ni kweli tulikuwa tuna hofu naye, lakini naweza nikasema kwa kweli kalala vizuri na akaamka vizuri.
Unahisi Mugalu yule sasa ambaye watu wengi walikuwa wanamtarajia katika kikosi cha Simba ndio huyu anarudi?
Naweza nikasema kwamba bado kwanza tumpe, tumuangalie kwanza, kwa sababu alikuwa ametokea injury, unajua yule. Katokea injury. Kwa hiyo tumpe muda kwanza.
Nafasi yake katika msimu ujao unaiona Mugalu ikiwa kuna majina ambayo tayari yashaanza kupendekezwa kama wanahitajika kuingia ndani ya Simba, nafasi ya Mugalu?
Kwa nafasi ya Mugalu naweza kusema kwamba sijajua, ila naona kama kidogo iko finyu. Iko finyu, yeah. Iko finyu, apambane kwa kweli. Sio siri, iko finyu. Ila tunashukuru kwa kutupatia yale magoli. Yeah.
Robo finali mmeingia.
Naam.
Unahisi Simba inaenda kufanya nini huko mbeleni?
Brother, mimi kwanza yani hii brand hii basi acha tu. Mimi wacha twende huko mbele. Kweli, wacha twende mbele.
Bwana asante.
Nashukuru sana bosi.
Bro, inakuwaje?
Fresh, fresh, fresh.
Kama kawaida.
Fresh, fresh.
Mambo.